Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kupitia mitandao ya kijamii tayari kuna barua ambayo inazidi kutrend na kusambazwa katika mitandao hiyo, ambao moja kwa moja ni barua inayoonyesha kile ambacho kimejiri upande wa Yanga. Tayari Yanga Sports Club na uongozi wake moja kwa moja umeachana na kocha mkuu wa timu hiyo, kocha Nasreddine Nabi. Hiyo ndo jambo kubwa ambalo linazidi kushika kasi katika mitandao ya kijamii. Yes, kuna taarifa ambazo mwanzoni zilikuwa hazifahamiki kwamba ni ukweli au bado ni za mitandaoni, lakini mambo yamebainika kuwa sio za mitandaoni tena, ila imekuwa kama ambavyo wengi wanafikiria. Ni kwamba taarifa ya kwanza ambayo wengi walikuwa wanaishtukia ni kuhusiana na Nabi kufukuzwa moja kwa moja ndani ya Yanga. Sasa sisi kama Bongo One Media tumepata taarifa ambayo imeandikwa na uongozi wa Yanga moja kwa moja, na muda wote kuanzia sasa itapostiwa katika akaunti yao ya Instagram. Basi moja kwa moja nitaomba nisome taarifa iliyoandaliwa na uongozi wa Yanga kuhusu kumtimua kocha Nabi. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club unapenda kutoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa kocha mkuu wa club Nasreddine Nabi kwa utumishi wake katika club. Club inashukuru Nasreddine Nabi kwa mchango wake wa muda aliohudumia club ya Young Africans Sports Club na inamtakia kila laheri kwenye maisha yake. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 25 mwezi wa 10 2022. Hii barua imeandikwa leo, na hii barua niseme kwamba imetolewa kama siri. Yani imetolewa, yani kuna watu ambao wameipata kama siri, bado haijapostiwa katika akaunti rasmi ya Instagram. Lakini ukitazama tarehe na sign moja kwa moja inaonyesha kwamba hii ni taarifa inayokuja kupostiwa leo. Haijalishi itapostiwa muda gani, lakini ndo taarifa kubwa ya kwamba Nabi ametimuliwa ndani ya Yanga. Lakini jambo kubwa ambalo linashtusha wanachama na mashabiki wa Yanga, kuna taarifa nyingine ambayo inasema taarifa yoyote utakayoipata sehemu yoyote ile haihusiani na Yanga, tofauti na ile taarifa ambayo itapostiwa katika application yao. Nikisoma taarifa nyingine ambayo imepatikana katika mtandao wa Instagram na WhatsApp, kuna taarifa ambayo inasomekana hivi: taarifa kuhusu kocha Nasreddine Nabi 2022 mwezi wa 10 tarehe 25. Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuwataarifu mashabiki na wanachama wake kuwa Nasreddine Nabi bado ni kocha mkuu wa timu yetu. Nabi alijiunga na Yanga Aprili 2021 na amekuwa na rekodi nzuri ya kuiongoza timu yetu kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita bila ya kupoteza. Akizungumza na Yanga Media, mtendaji mkuu wa Yanga Andre Mtine amewaomba mashabiki na wanachama wa Yanga kufuatilia taarifa za uhakika za timu yao kupitia vyanzo rasmi vya habari vya club. Niwaombe mashabiki na wanachama wetu kuwa na utaratibu wa kufuatilia taarifa za klabu yetu kutokana na vyanzo vyetu vya habari. Tuna Yanga app na tuna website ya Young African na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Lakini ukitazama taarifa imeandikwa kwamba Yanga wamemtimua kocha. Hapo hapo Yanga wanakuja na taarifa nyingine ya kwamba kocha Nasreddine Nabi bado ni kocha wa Yanga. So kwa vyovyote vile ni kwamba mambo ndani ya Yanga ni magumu. Kuna sintofahamu zinaendelea. Kila mmoja wetu anaandika hivi na mwingine anaandika vile. Yanga kwa namna moja au nyingine bado anathibitisha kocha Nabi ni kocha mkuu wa Yanga. Lakini taarifa ya mwanzo inadaiwa kwamba Yanga walikuwa wameshaandika barua ya kumtimua na sasa wameiondoa katika mtandao ambao walikuwa wameiweka. Na ndio maana hiyo taarifa tayari wengi wameshaanza kuisambaza katika magrupu ya WhatsApp. Na Yanga wanatumia nguvu sana kuaminisha watu kwamba bado hawajamfukuza Nabi, lakini kiuhalisia Nabi ashafukuzwa, ila kwa sasa wanajaribu kukinga kupoteza focus ya mchezo wa kesho dhidi ya KMC.
Utakuwa na taarifa ipi ili swala la Nabi kuwa hivi kwa vile? Ni sehemu ya kutoka kujidai kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.